Mimi ni Diamond Platnumz la Masimba Dangote, lakini nafanya video hii kwa sababu tu ya mashabiki zangu ambao walikuja tarehe 7 Disemba Polo Club pale Nairobi kwenye show yangu, na kwa bahati mbaya hawakuniona nimeperform. So I do this video maalum kwa mashabiki zangu waliokuja katika show kujua kwa nini sikufanya show. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana kazi yangu sana, nawekeza sana kwenye kazi yangu, nafanya kazi kwa bidii na to me mziki siufanyi tu kwa sababu yangu, nafanya kwa heshima ya Afrika Mashariki nzima. Nilipotoka watu wajue kama huku kuna watu ambao wanafanya kazi sana, kuna watu wana uwezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiwakilisha vizuri sehemu tofauti tofauti. So nilitakiwa kufanya show tarehe 7 Disemba Nairobi kwenye Furaha Fest, na kama makubaliano yalivyosema, tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima. Kuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Hata show yangu ya mwisho October 1st ilikuwa yani proper sana. It was a history. So nikaja super excited kwenye show, timu yangu nimejiandaa kila kitu. Siku ya show kesho yake nikafika kwenye venue uwanjani kama maelekezo yanavyotakikana. Mapema nimefika pale kufanya show as a headliner. Nimefika pale kwenye venue, toka nafika kwenye venue, nakumbuka nafika pale alikuwa anafanya show Khaligraph. Unajua mimi nikifika kwenye show sipendaji kuingiaga kwenye backstage. Napendaga kukaa kwenye gari tu. Yaani mimi nakaa zangu kwenye gari tu, nasikia raha kukaa kwenye gari. Toka nafika kuna vurugu chini ya stage kule zisizojulikana za sababu gani. Nimekaa kwenye gari ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Mimi nimekaa zangu tu nasubiria muda wangu wa kufanya show mwenyewe, nasema ah, ukimaliza utanistua. Vurugu, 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 hazikauki. Watu wanafanya show. Meneja yangu akamuita organizer. Akamwambia mbona kuna vurugu nyingi? Kwani hujaandaa vitu vyako vizuri? Panga vitu vyako vizuri, ukiweka vurugu kwa sababu inakuwa sio salama kwa msanii wako. Basi akasema nipe dakika 10 tu, kile kitu nitakiweka sawa. Tumekaa vurugu zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Niko nimekaa upande huko kwenye gari yangu, nikahamisha upande mwingine. Nikasema hizi vurugu hizi zisije zikanisogelea mimi bure, je nihamie upande mwingine. Kahamia upande mwingine. Nasubiria muda wangu kwa show. Kaa, tumekaa, tumekaa, tumekaa kwa masaa mengi. Ndugu yangu akamwita tena organizer. Akamwambia mbona vurugu hazishimaki, vurugu zikahamia tena upande nilokuwepo mimi. Anasema hizi vurugu mbona haziishi? Na msanii mbona hapandi kwenye stage, kuna nini kinaendelea? Msanii anapofika kwenye show anatakiwa akae lisali moja tu, baada ya lisali moja apande kwenye stage. Lakini sasa tushapita masaa mawili, msanii amekaa tu na kuna vurugu zinaendelea na tunaonyesha gari sehemu nyingine, bado vurugu zinakuja. Kwa hiyo jaribu control situation yenu, sisi ni wageni hapa, hatutaki kuingia kwenye namna ya vitu vyote vya vurugu. Basi tumekaa, okay, mwandaji anasema dakika 10 tu, kile kitu kitakaa sawa, dakika 10 tu. Na pia msanii atapanda. Haya. Tukakaa tena, mida inaenda. Sasa kunaelekea kuwa alfajiri. Yaani alfajiri zako kunafika saa 9. Kunatakiwa kwenda asubuhi. Manager akamuita mwandaji akamwambia msanii wangu amefika muda mrefu na amekaa sana. Lakini kwa bahati mbaya hata kufika hapa, kwanza tamasha lako kuna vurugu ambazo sijui za nini sasa zituhusu. Kitu cha pili, sasa inafika saa 3 msanii wangu hapandi kwenye stage. Umeandaje event yako? Kuna taratibu gani? Akamwambia inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna. Na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo takiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanda. Haya, okay. Subiri. Na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kutafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo. Kumbe inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna.
Na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo takiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanda. Okay. Subiri. Na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kutafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo.
Kama ambavyo mtazamaji umemsikia hapo, mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao amefafanua hapo kuhusiana na vurugu ambazo zimeendelea pale Kenya, lakini pia amewaahidi pia mashabiki zake kwamba atakwenda kuachia nyimbo maalum kabisa kwa ajili ya mashabiki zake pale Kenya ambao walikuwa na kiu ya kuona show yake, lakini bahati mbaya show hiyo haikuweza kufanyika. Sasa Diamond Platnumz amesema kwamba ameingia studio pamoja na Fally Ipupa kama ambavyo mtazamaji niliweza kukudokezea, niliweza kukupitishia hiyo story ya Fally Ipupa pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kiukweli pale Kenya zilitokea vurugu za sintofahamu, vurugu zilikuwa nyingi sana kuhusiana na namna ambavyo Diamond pamoja na Willy Paul aking'ang'ania kutaka kupanda stejini, na hayo ndo yalikuwa maelezo yake ambayo Diamond Platnumz ameyaweka sawa kuhusiana na vurugu ambazo zilidumu kwa muda wa masaa matatu pale stejini pale nchini Kenya, wakati Diamond Platnumz akiwa ndani ya gari alikuwa akishuhudia zile vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea chini ya jukwaa. Na Diamond anasema kwamba alishindwa kupanda stejini kutokana na vurugu hizo ambazo zingeweza kuathiri brand yake, lakini pia anawaheshimu sana wasanii, wa Kenya pamoja na mashabiki ambao walifurika katika tamasha hilo la Afro City Festival ambalo liliandaliwa, lakini pia liliwaalika baadhi ya wasanii wakubwa katika nchi tofauti tofauti. Na Diamond amelitolea ufafanuzi hilo jambo hilo, lakini pia ameweka wazi kwamba kwa sababu kulikuwa na maoni tofauti tofauti, wengine walikuwa wanasema kwamba Diamond amesusia show, mkanganyiko wa ratiba pamoja na vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni ngumu na ilikuwa ni wakati mgumu sana yeye kuweza kupanda jukwani kwa sababu Kenya wao ni wageni. Kwa hiyo alijaribu pia kuwasiliana na uongozi wake, wakaamua kuondoka bila kufanya show kwa sababu tayari muda ulikwisha kuwa umeenda, inaenda karibia saa 9 hiyo fajiri sasa. Naam, ni hayo tu ambayo yamejiri kwa siku ya leo, nami sina la ziada. Bye bye.